Hivyo ndugu Dewji, napenda tena kukupongeza kwa jitihada hizi. Ninachokuomba uwajali wananchi wanaofanya kazi hapa, hasa masilahi yao, nao wanahitaji kuwa na masilahi mazuri. Kwa hiyo waangalie angalie huko, utakapokuwa unaangalia masilahi ya Simba uyaangalie pia masilahi, uangalie pia na masilahi ya wafanyakazi wa 21st century na wa Yanga pia. Hayo mambo mazuri. Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa 21st Century, ndugu viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi na ndugu wafanyakazi, nasema nimefurahi sana kuwa hapa. Nimeshamaliza kufungua kiwanda hiki muhimu. Ninachotaka tu ni kwamba Mungu kibariki kiwanda hiki cha 21st Century Food and Packing Limited. Mungu vibariki viwanda vyote nchini. Mungu ibariki Tanzania na Mungu mbariki mwekezaji ndugu Mohamed pamoja na partners wake ambao wanaendeleza viwanda. Watendaji ndani ya serikali pamoja na waziri wa viwanda yuko hapa na watendaji wenzangu. Tusiwafrustrate wafanyabiashara wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu. Nimepata taarifa kuna baadhi ya wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza hapa, wanawekewa vicondition vya ajabu ajabu, wanazungushwa, wanazungushwa, nenda huku, wengine wanaomba rushwa. Wapo, nimesikia hilo. Wawekezaji ana hela yake, anataka kuja kuwekeza, unamzungusha ya nini? Hela ni yake, hujamsaidia, yeye anakuja kuwekeza ili watu wako wapate employment. Sasa waziri wa biashara uko hapa, kalishughulikie hilo. Kama kuna watendaji wako ndani ya serikali bado hawajaona direction ya serikali ya awamu ya 5, wakae pembeni, sisi tuendelee kwenda mbele. Tunataka wawekezaji waje. Ana hela yake, muonyeshe mahali ardhi ipo, akajenge kiwanda chake. Akishamaliza kujenga kiwanda, serikali ita collect revenue, serikali itapata employee, watu wake. Hicho ndicho tunakitaka. TANESCO watauza umeme, DAWASCO maji watauza maji. Hiyo ndiyo njia ya kuijenga nchi. Ninawaomba viongozi wenzangu, mindset yetu zibadilike. Mindset zetu tuzibadilishe, kwa sababu inafika saa nyingine mtu anapotaka kuwekeza anasumbuliwa, mara kibali cha NEMC atazungushwa we, mara kibali cha nini nini, mara osha, mara nini. Sinendo ukaoge we mwenyewe kama unataka ukanani. Lakini hii ni bureaucracy ambayo inatuchelewesha. Waziri, wewe ni kijana, nenda ukafanye kazi kwa manufaa ya nchi hii. Tusichelewe. Mwekezaji akija mwambie hii hapa. Bureaucracy ambazo tulikuwa tumezizoea tuziache. Na mimi niwaombe waheshimiwa mabalozi mko hapa na development partners na wengine, kuna chama cha wafanyabiashara kiko hapa na kadhalika. Katangazeni mema ya nchi yetu. Serikali ya Tanzania ya awamu ya 5 inawapenda wawekezaji. Na ndio maana tumefuata hizi process zote za blueprint very quickly tukasolve hiyo. Tumefuta makodi zaidi ya 54. Huwezi ukayafuta baada ya kukutana tu mwezi huo huo ukayafuta.
It's not a good task. It's not very easy. Lakini tunafanya kwa kwenda mbele, kwa kuangalia mbele zaidi. Na we Mohamed, endelea kuwatangazia Watanzania na wawekezaji wengine kwamba Tanzania is the best place for investment. Lakini ningependa pia katika uwekezaji wa viwanda tutumie hizi teknolojia za kawaida za uzalishaji bidhaa ambazo ni rahisi kwa watu wetu kujifunza, especially at the beginning time. Na katika hili ni muhimu pia vyuo vyetu vya VETA vikawa na ushirikiano wa karibu na shirika letu la kuendeleza viwanda vidogo SIDO, ili uzalishaji wa vifaa vinavyotumia teknolojia rahisi kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo vya kilimo na kadhalika tuweze zaidi kuvihusisha, na hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo, maana hilo nalo ni kundi kubwa linaloweza kuleta mabadiliko. Na pale wanapojitokeza wananchi wenye ubunifu, msiwakatishe tamaa. Na hii ni wito kwa wizara, muhakikishe mnawaendeleza wajasiriamali wadogo, kwani hawa ndio wadau wakuu katika kukuza sekta ya viwanda duniani. Aidha, napenda nitoe wito kwa kampuni ya Merit Group chini ya uongozi wa ndugu Mohamed Dewji. Nilipokuwa napata maelezo pale, mahindi yanatoka Tanzania, lakini ngano inaagizwa nje. Mahindi yanatoka Tanzania ambayo yanatengenezwa tani 300 kwa siku. Ngano inatoka nje ambayo inatengenezwa tani 1400 500 kwa siku. Hii tuibadilishe. Ninafahamu katika maisha yangu nilikuwa nafahamu palikuwa na mashamba makubwa sana ya ngano Basutu area kule Manyara na kadhalika. Yale mashamba yamekuwa idle, hayatumiki. Na saa nyingine pamekuwa na wawekezaji wanapojaribu wanachomewa mashamba yao. Yale mashamba yasipotee hivi hivi. Nitoe wito hata kwa kampuni yako, muanze kulima ngano. Pale mtakuwa mmewasaidia Watanzania wengi zaidi. Wale watakao kuwa mashambani watapata employment. Lakini pia it will be very cheap, kwa sababu kusafirisha ngano kutoka Manyara kuileta hapa, na bahati nzuri siku hizi treni ya kwenda mpaka Moshi ipo, kwa hiyo itakuwa inateremka hapa, multiplying effect yake inakuwa ni kubwa zaidi badala ya kuagiza ngano kutoka nje. Lakini pia mnaweza mkapanga mipango, Wizara ya Biashara pamoja na Wizara ya Kilimo pamoja na ninyi manufacturer, mkawahamasisha wakulima katika maeneo wakaanza kulima ngano ili kusudi wawe na uhakika wa kupata market. Kwa sababu tatizo lingine la wakulima wetu wanakuwa frustrated kwa sababu wanakosa market. Sasa nimeshaiona market iko hapa. Sasa tuanze kuwahamasisha katika maeneo wananchi wanaoweza kulima ngano waanze kulima ili kusudi wawe na guarantee ya market kwamba kampuni ya 21st Century itanunua ngano yao. Na hili mnaweza mkalipanga na mkaweka kabisa katika mkataba ili wananchi wasihangaike kupata mahali pa kuuza.